Saa 10 asubuhi itakuwa ni Uruguay dhidi ya Brazil. Mechi nyingine, mechi aina yake ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2027. Ili iki kipute cha Copa America kiukweli kinaendelea vizuri. Tusubiri tuone kama Argentina atakuwa anatamba zaidi ya sana na kutoa ubingwa wa Copa America, lakini ako na ushindani mkubwa. Timu ya Brazil iko, timu ya Costa Rica ni ushindani wa aina yake. Venezuela pia wapo, Canada wapo. Tusubiri tuone nani atakuwa anatamba zaidi ya mwingine. Lakini kama unafanya kule kuwekeza, tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2024 Argentina dhidi ya Ecuador, hapa kiukweli tembea na Argentina kichwa, ama ukienda sana weka GG. Mechi nyingine Venezuela dhidi ya Canada, hapa kiukweli Canada wameonyesha mchezo wa aina yake tangia mashindano haya ya Copa America yaanze. Hapa tembea na Canada, ama pia itakuwa ni mechi ya kufungana kwa maana ya GG. Hiyo ni lugha ya wawekezaji. Mechi nyingine Colombia dhidi ya Panama itakuwa ni tarehe 7 mwezi wa 7, siku ya 7/7 hiyo mwaka 2024. Hapa Kenya ndio wanasema siku ya 7/7, kule majuu ni tarehe ya kawaida tu. Colombia dhidi ya Panama, hapo kama unawekeza mechi ambayo itakuwa saa 7 usiku, weka Panama kichwa. Na tukisonga mbele, Uruguay saa 10 asubuhi dhidi ya Brazil siku hiyo ya tarehe 7, weka Brazil kichwa hapo, usiogope kabisa, utakuwa unawekeza na unaamka ukiwa na hela. Kule ambako utawekeza ni wewe mwenyewe utajua utatumia mtandao upi kuwekeza. Kiukweli kipute hiki cha Copa America kitakuwa kinaingia awamu ya robo finali, na kipute cha Euro pia kitakuwa kinaingia awamu ya robo finali. Ni wewe ukae kwa kutulia, uchambue timu ambayo kiukweli utakuwa unasimama nayo katika kule kuwekeza, na kama timu yako ilikuwa imesha yaaga mashindano mapema, unachukua timu nyingine mbadala, sababu huwezi kaa ukisema may the best team win. Kwa nini useme hivyo kizungu? Utakuwa unafanya kuchagua timu ambayo utashabikia hadi mwisho wa reli, wanakuambia hivyo kule mtaani. Na tukisonga mbele, kipindi hiki cha Ulingo wa Spoti huwa kinakuwa na kipindi cha Ulingo.